Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji, leo tupo mbashara kutoka shule ya upili ya Andersen, wadi ya Chepchoina, eneo bunge la Endebess, ambapo tunakuletea matukio ya moja kwa moja kuhusiana na michezo ya shule za upili nchini Kenya. Sasa hivi hii ndio hali halisi na mvua inaweza kunyesha sasa hivi unavyotazama, wanafunzi wanaweza kuondoka uwanjani. Tumekita kambi katika uga huu shule ya upili ya Andersen na tutaweza kuletea matukio ya moja kwa moja kutoka runinga ya Kishazi. Steven Wanjala, Kishazi TV, Kitale. Baada ya michezo kuisha, leo tuko na baadhi ya mashabiki ambao wameweza kusanyika nasi pamoja. Nataka waweze kutuambia baadhi ya maoni yao kuhusiana na michezo ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza. Labda tuanze na jina, alafu tuambie unahisi vipi kuhusiana na michezo ya siku ya leo. Jina, alafu usishike.
Kwa majina ni John Chepkongin. Kwa majina ni John Chepkongin. Mimi ni shabiki wa Njoro. Tumepiga mtu bao moja tano. Tumefuzu na ngoja kesho quarters. Mchezo wa leo imekuwa vizuri, kuja kwako na ubaya. Imekuwa vizuri sana. Hiyo lila lengi la kusema yangu imeishia hapo. Tukutane kesho majaliwa.
Kwa majina naita Oliver Fumba. Game imekuwa poa. Huyu ni shabiki mkubwa hajapata, tushafuzu. Yaani hakuna hii game imekuwa fiti, wacha tungoje next, tungoje tuone watatupea matokeo gani. Labda then tukam kesho, ni hayo tu.
Una matarajio yapi kuhusiana na michezo ambayo inakuja na kwa timu yako?
Kwa timu yangu next game najua tutawin. Si sasa tunaangalia wapi? County. Si sasa tunakuishia county. Amaje majamaa? Ni hayo tu. Sawa. Tumejangori. Ndio.
Asante sana na karibu tena. Hapa ninaye mkufunzi wa timu ya kina dada ya Andersen ambao wanafanya vizuri. Nimeangalia mechi zao ambao wamecheza leo na mechi ambazo wamekuwa mkicheza. Kwanza anza na jina kwa mtazamaji akujue na utuambie hii timu yako imeanza anza vipi mpaka imefikia viwango ilivyo navyo sasa hivi.
Asante sana, naitwa Ambundo Kaspa. Mimi ni mkufunzi hapa Andersen High School, ninafunza timu ya wanadada. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hayo mbali ambayo ametufikisha. Hii timu nimeingia mwaka jana Disemba, kwa hivyo sina historia mingi kuihusu, lakini kufikia sasa nina historia ndogo tu ya kuihusu. Ndio.
Ni timu ambayo kwamba inacheza vizuri. Mechi za leo unazungumziaje ubora wao wa leo na hapa mbele matarajio ni yapi kwa mashabiki ambao sio mara tumezoea kwamba Wiyeta, St Joseph's Girls, lakini safari hii tunaona kuna mwamko mpya. Unawaambiaje mashabiki ukizingatia matokeo ambayo wametoka katika mchezo wa leo?
Ndivyo, asante kabisa. Kila wakati tumekuwa tukisikia ya kwamba ni Wiyeta, kidogo kukakuwa na Joga. Kwa hivyo mwanzo tu Joga ilipoamuka tukajua kwamba kuna mwamko mpya katika mchezo wetu wa wanadada. Iwapo mwaka huu pia kutakuwa na mwingine ambao mwingine si mbali bali ni mimi, kwa sababu nawaeleza mashabiki wangu ya kwamba mchezo wa siku ya leo imenifurahisha kabisa, kuanzia kwa safu ya ulinzi mpaka safu ya ushambuliaji imekuwa safi kabisa. Tunashukuru Mungu kwa hayo na matokeo. Kwa hivyo wapinzani wangu wa pale mbele tuaja, sisi tuaja.
Kuna mtu ambaye anatazama kwa mara ya kwanza pale nje. Hii Andersen sio tu mchezo wa kina dada, wanaume, kuna talanta mbalimbali ambazo zinaibuka. Mzazi ambaye anatazama, unamwambiaje haswa kiujumla tu kuhusu mazingira ya shule hii?
Andersen ni shule moja bora zaidi, hususan unajua, si uambie wachezaji ya kwamba wewe ni mwanafunzi mchezaji. Kwa hivyo wengi ni wanafunzi na tunashukuru Mungu tumepata nafasi ya kukuza talanta. Kwa hivyo tuna watu wa volleyball ambao wanacheza mpira ya mikono. Tunashukuru Mungu kuna wakati walifika East Africa, na mwaka huu pia tunawaombea mema kwa sababu wana timu nzuri sana ambayo itawasaidia kufika pale mbele. Pia tuna wakimbiaji, kwa hivyo wote tuko tayari na tunakuja pale Nationals.
Kila la heri baba, na kabla ya kuondoka asante. Kabla ya kuondoka, mpiga picha wangu, timu hii hapa, kwa hiyo tukiwaambia Joga kwamba tunakuja na pia Wiyeta tunakuja. Timu hii hapa, wale wanapata mawili matatu baada ya mechi za leo. Kumbuka ni kama wametoa ushindi wa magoli kama 15 kwenda mbele, sio mchezo, mechi mbili magoli 15. Timu hii inakuja na tutakutana kwenye mechi zijazo. Kikubwa ni ufuatilie runinga yako ambayo unaipenda kila wakati.
Ni moja tu unaijua mwenyewe, usiondoke. Asante.
Tuambie majina yako ni nani na kipi kimeweza kuleta kuweza kutazama michezo ya shule ya sekondari siku ya leo?
Kwa majina naitwa Marion Asmiu. Siku ya leo nimekuja kujumuika pamoja na wanafunzi wa shule ya sekondari. Nilikuwa mchezaji wa volleyball. Hasa kiini ambacho kimenileta mahali hapa ni kuwatch volleyball timu ya Andersen High School. Yeah.
Na unaweza kulinganishaje michezo ya mwaka huu na mwaka uliopita?
Michezo ya mwaka huu imekuwa nzuri. Tumefurahia, hatujaona tatizo lolote, hatujaona furugu. Imekuwa sawa kabisa. Yeah.
Na ni lipi limekufanya kuweza kupenda michezo ya shule ya sekondari?
Mwanzo kabisa michezo ya sekondari imenifurahisha kwa sababu pia mimi nilikuwa mchezaji na nilipenda volleyball nikiwa darasa la 4 mpaka wakati huu nilifika mahali nilikuwa nacheza na klabu fulani hivi. So nimefurahia sana. Hiyo ndio imenileta niweze kujumuika na michezo ya sekondari. Yeah.
Na matumaini yako ni yepi ama unatarajia nini siku ya leo na siku ya kesho ambapo michezo hii inaweza kufanyika katika shule ya upili ya Andersen hapa hivi?
Tunatarajia timu ambazo zitaweza kufaulu kesho zitakutana fainali, alafu kisha tutapewa tarehe kamili tukutane mbele huko. Yeah.
Maoni yako ni yapi? Labda ushauri wako ni upi kwa wanafunzi na wachezaji wote ambao wanaweza kushiriki michezo hii ya shule ya sekondari?
Hasa kabisa ushauri wangu kwa wanafunzi wa michezo, michezo ina manufaa kubwa sana. Hasa mimi nimepata scholarship ya volleyball, nikajoin club. Sasa pia wale ambao wanang'ang'ana na michezo, hasa volleyball iko na kilabu, kuna vilabu huku nje vikubwa vikubwa sana. So wajikaze na watie bidii, manake kule mbele kuna matunda. Asante.
Asante sana.
Asante pia.